Kaona ndugu zangu wa Manchester wana miaka tangu 1966 hawajawahi kuchukua ile kombe la mji wao, lakini mashabiki wa Manchester wanaongezeka tu. Kwa mimi na imani ya kwamba Tanzania ndio wakati sasa wa kuisupport timu yetu, na namna pekee ya kuisupport Taifa Stars ni kuanza kukuza vipaji kuanzia ngazi ya chini, kwa shule za msingi, sekondari, viwanja vyetu vya mtaani na maeneo yote, ili tuweze kuwapata wachezaji wengi zaidi na hatimaye tuweze kushinda kombe la Afrika, lakini pia kushiriki kwenye makombe mengine makubwa. Sisi sio wachezaji, lakini sisi ni wadau wa mpira, na sisi kuna vitu vingi hapo tumejifunza, na ndio wanasema uko muhimu sana wa kuunganisha nguvu na kuwa kitu kimoja. Hapa katikati hapa tuliparaganyika kidogo kiasi kwamba hata watu tukiwa tunaombea kwa bidii zote ya kwamba Taifa Stars ishinde, kuna wengine walikuwa wanaombea Taifa Stars isishinde, wakifikiri ushindi wa Taifa Stars ni ushindi wa Makonda. Nirudie tena kusema timu hii ni ya taifa letu. Wengine tunapewa dhamana tu kwa muda fulani kuwepo mahala pale. Leo mimi ni mwenyekiti wa kamati, kesho atakuja kuwa mwenyekiti mwingine wa kamati. Kwa hiyo ni vyema tukaangalia maslahi mapana zaidi ya nchi yetu na timu yetu, sio maslahi ya mtu mmoja mmoja. Na niwaombe tu, kuna jambo moja ambalo nimelibaini nilivyoenda Misri, lakini pia nimeliona na huku. Iko ofisi moja iliyochangisha fedha kwa ajili ya Taifa Stars, na fedha hizo wakazitumia kwa matumizi yao na wala si kwa matumizi ya timu. Waliokuwa wanatoa walikuwa wanatoa kwa ajili ya kuwasupport Taifa Stars, lakini wao wakafanya kwa ajili ya mambo yao na wengine kufanya mpaka na utalii kwenye baadhi ya mambo. Hiyo fedha naitaka eza ipelekwe kwenye baraza la BMT, kwa sababu wananchi na wadau walichanga wakichangia Taifa Stars, hawakuchanga kwa ajili ya utalii wa watu. Na ndio maana unaweza kaona hata yale maneno ya promise na nini na nini na nini. Hapana, tusitumie hii Taifa Stars kama sehemu ya wengine kujipatia kipato. Tutumie hii Taifa Stars kama sehemu ya kuunganisha umoja wetu na kuwajenga wachezaji wetu na kuongeza morali. Lakini haiwezekani tukatumia kwa ajili ya manufaa ya kwetu. Kwa hiyo niombe tu, akaunti alishatangaza waziri wa michezo, na hiyo ofisi najifahamu. Akaunti ishatangazwa na waziri wa michezo, hiyo pesa ipelekwe kwenye akaunti ya BMT ili wachezaji hawa wapate ile ahadi na morali wanaotakiwa kupata. Badala yake hatutaweza kuelewana vizuri ya kwamba nyinyi mnatumia ofisi yenu kukusanya fedha kwa ajili ya kwenda kula starehe Misri, alafu mnawacha wachezaji wakiwa na hali ngumu, baadaye mnakuja kusema kwamba hawana morali. Kwa hebu jiulize, Taifa Stars ilipofuzu kwenda Afcon, kila mtu amekuwa coordinator, kila mtu ni mtaalamu wa timu. Lakini kabla Taifa Stars haijafuzu hatukuwa na hizi mbwembwe za mashindano, masimango na nini. Manake nini? Manake tulikuwa tunatafuta liharibikie kwa nani tumlaumu yule. Baada ya mafanikio kila mtu anataka kwenda Afcon, kila mtu ni mshindi, kila mtu anajua mpira, kila mtu anajua kila kitu. Sasa hivi nikupe mfano, wale wale waliokuwa na mukali na morali ya kuiongelea Misri na nini, wako wapi kwenye mashindano ya CHAN? Tanzania inakwenda kucheza na ndugu zetu wa Kenya, lakini husikii yoyote yule akiongelea yale mashindano. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kuhangaika kupata matokeo mazuri, ila wanataka kuyatumia yale matokeo kwa manufaa yao ya kisiasa.